Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribishe sasa tuingie kwenye sala ya asubuhi, sala ya Baba yetu uliye mbinguni, sala ambayo inabariki watu wengi duniani, sala ambayo tumefundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, sala ambayo hutakiwi kuipuuza. Kila unapoamka saa 12 asubuhi, omba Baba yetu uliye mbinguni mara 3 au mara 7 au mara 9, itategemea wewe utakavyotaka, lakini omba mara 3 kwa siku. Ina maana saa 12 asubuhi, saa 9 au saa 7 za mchana na saa 12 za jioni. Maisha yako unapojifunza kuomba sala ya Bwana, utaanza kujikonekti na Baba wa mbinguni. Maana wanafunzi wa Yesu wakamuuliza, tufundishe kusali. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 13, Yesu akawaambia mkisali salini hivi. Sasa tunaanza kusali Baba yetu. Tutasali mara 3 kwa imani. Baada ya hapo nitakuelekeza kitu cha kufanya. Na sala hii imewasaidia watu wengi, wamepokea Roho Mtakatifu, wamepona magonjwa yao yote, wamepokea riziki zao, madeni yameondoka, uvimbe umeharibiwa. Lakini watu wengi pia wameepuka na majaribu na mwovu ameharibiwa, wamekuwa nyota na watu wakuu. Na wewe leo ukifuatilia sala hii, ukifuatilia maombi haya, ukifuatilia maelekezo haya, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Mamilioni ya watu wamemwona Yesu, wameona mkono wake, wameona akitenda wazi wazi. Na wewe leo ukifuatilia hichi ninachokuelekeza, ina maana ni kitu ambacho kimetoka kwa maelekezo ya Yesu Kristo mwenyewe. Mimi kama mtumwa wake, mimi kama mtume wake, mimi kama aliyetumwa, nili nije nikusaidie kwa jina la Yesu. Tuombe kwa imani. Sema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Baada ya kuomba sala hiyo aidha mara 3 kama tulivyoomba sasa hivi, au mara 7 au mara 9, basi fanya maombi haya. Maana maandiko yanasema omba katika kusali. Ina maana sala ni hiyo. Sasa inatakiwa uombe katika kusali. Ina maana maombi yako yajikite kwenye sala hii uliyofundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Unaanza hivi kwamba kama alivyosema Mathayo 6:9 mpaka 13, anakuambia basi ninyi salini hivi. Anza na Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tamka Baba, mwambie Baba, wewe ni Baba wa mbinguni, naomba jina lako litukuzwe kila mahali dunia nzima. Tamka wewe unapotaka jina lake litukuzwe, muombe ufalme wake uje. Lakini baada ya hapo mwambie Yesu, naomba mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Mapenzi yako ndo yatimie kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa familia yangu, kwenye kila ninachokifanya. Baada ya hapo omba riziki, mwambie Mungu akupe riziki. Unataka nini? Unataka fedha, unataka biashara, unataka kazi, unataka huduma, unataka vipawa, unataka hekima ya Mungu, unataka nini? Mwambie Mungu akupatie. Lakini 12, mwambie akusamee makosa yako yote na wewe wasamehe wote waliokukosea. Namba 13, mwambie asikutie majaribuni, akuepushe na mwovu. Mwambie Mungu akuepushe na majaribu yote, lakini pia akuepushe na shetani, watu wa giza, wafalme wa giza, jeshi la pepo wabaya, jeshi la wakuu wa giza, jeshi la falme zote na mamlaka za giza. Akuepushe na huyo shetani na nguvu zake zote na kazi zake zote na mipango yake yote. Lakini pia baada ya hapo mshukuru Yesu, mwambie Yesu, ufalme ni wako, nguvu ni zako, utukufu ni wako hata milele na milele. Mwambie Mungu wewe ni kila kitu, mtukuze, Mwambie matendo yake makuu, alivyoangusha ngome ya Yeriko, alivyogawanyisha bahari ya Shamu, alivyoweza kumtoa Daniel kwenye tundu la simba, alivyoweza kuwatoka wawe kwenye Meshaki kwenye tanuru la moto. Mambo hayo yote ni makubwa. Alivyoweza kushusha moto na kuangamiza manabii wa bahari, alivyoweza kumpiga Farao kwa mapigo 10, alivyoweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Hayo yote ni matendo makuu ya Mungu. Mwambie hakika nguvu ni zako, ufalme ni wako, utukufu ni wako, na wewe ni Mungu wa dunia nzima. Baada ya maombi hayo, wewe amini kwamba sasa Mungu amekubariki na kukufungua na kukuponya na kukusaidia, na neema yake iko juu yako, na utafanikiwa kirahisi hapa duniani, na mwisho wa mwisho utaona ufalme wa mbinguni. Kumbuka haya nayokufundisha ndio mahesabu ya kiroho yatakayoweza kukusaidia, mahesabu ya kiroho yatakayoweza kushindia. Watu wengi leo wamewekewa mikono mpaka wameota sugu kwenye vichwa vyao, lakini leo unaposikiliza haya ninayokufundisha, ndugu, utafanya mambo makubwa, utafunguliwa kirahisi na hakuna giza tena litakalosimama kwenye maisha yako. Mungu akupe neema ya kujua kweli, nayo kweli ikuweke huru. Maana maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Haya maarifa ninayokupa usiyapuuze, maana ndo msingi wa uhuru wako hapa duniani. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kututafuta kwa maombi na maombezi, ili watu ufunguliwe. Watu wote wanaotutafuta wanaponywa wote, tunaowaombea wanapona wote, wanafunguliwa wote na kuinuliwa na kutajirika kirahisi. Lakini pia watu wote tunaowaombea wanaochukua vitabu vyetu, Yesu Kristo anatenda kazi pamoja nao na kuona mkono wa Yesu Kristo ukiwainua na kuwabariki kwa imani na kwa jina la Yesu. Lakini pia watu wote ambao wanatutafuta maisha yao hayajawahi kubaki kama yalivyokuwa. Watu wengi ambao wanafuatilia sala hii, wanaofuatilia maombi haya, wanaofuatilia madhabahu haya wamebarikiwa. Usiache kulike, kushare, kucomment. Usiache kujitoa kwa ajili ya Injili, usiache kutoa sadaka yako, usiache kutoa maombi yako, usiache kutoa sadaka yako ukanunua vitabu pia, lakini pia ukafuatilia ushauri wetu ili Mungu azidi kukuinua zaidi na zaidi. Mungu akupe neema kupita kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.